Ndugu yangu katika imani, takiwa tutambue kwamba sisi ni ummati Muhammadin. Ummati Muhammad tumeitwa umma bora kwa ajili ya kukumbushana mema na kukatazana mabaya. Ama ndugu zangu katika dini, mimi nawahusia jambo kubwa ni kuacha shirki. Yani shirki bana ni mbaya sana. Shirki hupelekea mtu kupoteza mapenzi ya mzazi wake. Shirki inasababisha watu watengane, familia kwa familia. Mama asielewane na mtoto wake, baba asielewane na mtoto wake, ima familia nzima itengane kwa sababu ya shirki. Kwa sababu sisi tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kiigizo chetu katika Uislamu. Sijui ewe unaenda kinyume, nani unamfuata kiongozi wako katika dini. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba man ata arafa, yote atakayemwendea mpiga ramli, fasalahu, akamuuliza in shay'un, kutokana na chochote, basi falan yukbala salatuhu, mtu huyo haikubaliwi sala yake 40 au masiku 40. Sasa na vile unavyoenda kumfuata yule ukamsadikisha ukasema tawile, bi maana tayari wewe umeingia katika makosa. Ina maana unapomsadikisha yule atakapokuambia mamako ndo kakuroga, wewe kumsalamu sasa vipi hali, wewe ndo unachukua hivyo hivyo. Unapochukua hii tayari na kuingiza katika mabaya. Shirki ni mbaya ndugu zangu, ni katika imani. Itabidi tutengane, tukae mbali na shirki.